Seneda ni katibu tawala mkoa wa Songwe. Mkoa wetu wa Songwe unatarajia kuwa na kampeni maalum ya chanjo ya surua rubela kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18. Na chanjo hii itahusisha watoto wote ambao wana umri kati ya miezi 9 mpaka miezi 59. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, mkoa wetu watoto kati ya umri wa miezi 9 mpaka miezi 59 tuna watoto 199,776. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi wote, wote wa baba na wa mama wote, tuhakikishe kwamba watoto wetu ambao wako katika umri huu ambao nimeutaja waende wakapate chanjo ya surua rubela. Na hii imekuja baada ya kuonekana kwamba kwenye maeneo yetu wako watoto ambao wanaonekana wana huo ugonjwa. Kwa mfano, katika mwaka huu wa 23 uliopita tulipeleka sampuli 154 katika maabara ya taifa. Na kati ya sampuli 151, sampuli 36 ambayo ni sawa na asilimia 24 iligundulika kwamba watoto hawa wana huo ugonjwa. Sasa tukaona kwamba ili kuweza kukinga jamii sasa tuje na hii kampeni, na kampeni ni kampeni ya kitaifa, itakuwa kwa hizo siku tatu. Kwa hiyo tunaomba sana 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 wazazi wajitokeze kuweza kuwatoa watoto hawa wakachanjwa ili tuweze kujikinga pasitokee tena hayo matatizo ambayo ni yana madhara makubwa sana. Mkoa wetu ni kweli unapakana na uko mpakani, ni mkoa mpakani na unapakana na nchi mbili. Sisi tunaendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wote, kwa sababu tunajua kuna mwingiliano, wanaingia wanatoka. Wale wote ambao watakuwa katika kipindi hiki cha kampeni watakuwa wako kwetu, wataendelea na kupewa chanjo kuhakikisha kwamba wote wanafikiwa, kwa sababu kama wanakuja maana yake kama watakuwa wana namna yote wana changamoto, maana yake wanaweza wakaambukiza. Kwa hiyo wakija kwa kipindi kile cha kampeni wote watapata chanjo, hakuna mtu atakayebaguliwa kwamba huyu ametoka wapi ameenda wapi, wote watapata chanjo.
Chanjo ya sasa hivi ni ya sindano. Kwa hiyo inahitaji kuwa na timu ya wataalamu ambao wamesomea. Kama unavyojua, hatuwezi kupata hao wataalamu wa kutawanyika mpaka kwenye kila nyumba. Kwa hiyo hii itatolewa kupitia pointi maalum. Kwanza ni kwenye vituo vyetu vilivyopo, lakini pili na vituo vingine ambavyo tunasema kama mkoba, vituo maalum, labda unaenda sokoni, lakini timu itakaa pale, watoto waletwe. Itaenda kama ni shule, watoto watakutwa pale na wengine wataletwa. Kama ni ofisi labda ya kijiji, ina maana timu itasimama sehemu moja, watoto watatakiwa waletwe. Kwa hiyo kwenye zoezi hili tunahitaji sana ujumbe kufika kwa wananchi kwamba wawalete watoto kwenye vituo vya kutolea chanjo badala ya kusubiri kwenye maeneo yao.